Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa Nazareti, Simba wa Yuda, na kushukuru na kutukuza kwa ajili ya asubuhi na haya madhabahu. Bwana Yesu, tazama ni wakati mwingine mwema, wakati ambao nimekuja katika hekalu lako. Ni Jumapili nyingine njema ambayo nataka nikushukuru na nikutukuze. Mungu wangu, simama na haya malango, simama na haya madhabahu, ukazidi kuipigania na kuyainua. Nataka nitakaze hii morning glory ya haya madhabahu, kwa maana unaweza, na ni katika jina lako Yesu nimeomba hata nikiamini, amen. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tazama Jumapili nyingine njema, Jumapili ambayo namshukuru Mungu. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa maana ametupa kibali na ametupa na uwezo, ametupa na mamlaka kwa ajili ya madhabahu yake, na najua Roho wa Bwana anaenda kusimama na anaenda kutawala. Pasipopoteza muda na wakati, tunaingia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 6, tutaanza kusoma kuanzia mlango wa 37. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata Yesu Kristo anasema ya kwamba wote ambao Baba hata watupa nje. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeyote anaenda kwake hata mkana hata mmoja. Kuna wale wapendwa ambao wamekuwa wakiteseka, wamekuwa wakihangaika, wanajiuliza kwa sababu ya maisha yao yatakaa namna gani, wanakaa wakiteseka, wakihangaika. Lakini kunalo jambo ambalo Roho wa Bwana anayanenea makanisa. Yesu Kristo mwenyewe anasema ya kwamba wote ambao Baba amempa hata mtupa hata mmoja, hata acha hata mmoja aende wala ahangaike ama ateseke, kwa maana anasema ya kwamba wote aliopewa ni wake na atawatumikia. Wewe mpendwa, umekuwa ukiteseka, ukihangaika, uking'ang'ana katika maisha yako kwa sababu ya kukosa amani, lakini Biblia inasema ya kwamba wote ambao Baba amempa hata mwacha hata mmoja aende. Haleluya! Wewe pale mpendwa, mahali ulipo umekosa amani, unahangaika, unasumbukana, unateswa, hauna baraka za Mwenyezi Mungu. Njoo kwa Yesu upewe baraka, njoo kwa Yesu ukatawale, njoo kwa Yesu atamalaki, naye atakufungulia na malango, kwa maana anasema ya kwamba wote aliopewa na Mwenyezi Mungu, wote alioruhusiwa waingie kwenye malango yake, hata acha hata mmoja ateseke, hata acha hata mmoja afungwe, hata acha hata mmoja magonjwa amkalie. Wewe dada, nashangaa wakati unahangaika, nashangaa wakati unalia ukikosa amani, nashangaa wakati unasema huyu Yesu amekuacha. Yesu mwenyewe anasema kwa kitabu cha Mtakatifu Yohana ya kwamba wote anaopewa ni wake na hata acha hata mmoja apotee. Ndiposa akasema kwenye maandiko ya kwamba licha ya kuwa atakuwa na kondoo 99, yule mmoja aliyepotea atamfuata hakikisha amempata. Hata acha kamwe yule mmoja apotee, hata acha kamwe yule mmoja adhuriwe. Anasema ya kwamba yeye ndio yule baba wa wajane, yeye ndio yule mwalimu wa walimu, yeye ndio yule rabi, anasaidia katika kila malango. Haleluya. Mstari wa 34 anasema kwamba kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Yesu hakushuka kutoka mbinguni aje duniani afanye mapenzi yake, bali anasema ya kwamba alishuka kutoka mbinguni aje afanye mapenzi ya yule aliyempeleka. Haleluya! Mapenzi ya yule aliyempeleka ni aje aukomboe ulimwengu. Mapenzi ya yule aliyemtuma ni aje aurithi ulimwengu, atawale na awafungue wale ambao wamefanywa makapi, awafungue wale waliokaliwa na magonjwa, awafungue wale ambao maisha yao imeshikwa na minyororo. Ndiposa akakuja akasema ya kwamba hataenda hata kuzimuni, hakikisha zile funguo amezichukua. Haleluya. Na 39 inasema ya kwamba na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Mapenzi ya yule aliyempeleka, ana mapenzi ya Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yetu, na mapenzi ya yule Baba aliyetutuma sisi ni ya kwamba tusipoteze hata mmoja. Hata sisi wachungaji ndani ya kanisa huwa tunakosa amani wakati tunapoteza. That's not our desire. Our desire is to make sure that we fulfill each and every one. Tunakaa na nyinyi katika uvuli wa Mwenyezi Mungu, tuhakikishe siku ya mwisho mnakombolewa nyote. Ndipo tunasema kukaa na mwanadamu inahitaji neema na rehema, sio rahisi vile.
Lakini watu tunasema ya kwamba tunaenenda katika ile milango ambayo Bwana ametupa na tutahakikisha hatumpotezi hata mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 30 wa 40 inasema ya kwamba kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Na haya mapenzi ni ya kwamba yeyote anayemtazama mwana ambaye ni Yesu Kristo apewe maisha ya milele. Kwanza uzima wa milele awe nao. Bwana Yesu apewe sifa. Awe na uzima wa milele, na tuhakikishe ya kwamba anaishi na atafufuliwa siku ya mwisho. Haleluya. Yaani mauti haitakuwa sehemu ya maisha yake. Atakuwa na uwezo wa kufufuliwa na kukombolewa. Biblia inasema ya kwamba atakombolewa, Biblia inasema ya kwamba atainuliwa na utakaso utakuwa ni sehemu ya maisha yake. Haleluya wapendwa. Na naona wengine hapo mmekosa amani. Biblia inasema ya kwamba anayeenda kwake hatasahauliwa na hataachwa kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunakimbia tu kitabu cha Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 20, wakati namalizia Warumi 5 mstari wa 20. Kunalo jambo lenye Biblia pia inasema. Warumi 5 mstari wa 20, Biblia inasema ya kwamba lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inakwambia kwamba hata makosa yalipotawala kuwa mengi, nayo sheria ilisimama. Sheria iliposimama kuwa hivyo, makosa yakaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na neema ikaanza kushuka, neema ikaanza kudidimia. Na Yesu anasema ya kwa Mungu anasema ya kwamba wakati alimtuma mwanae kwa ajili ya neema, ili neema ije itawale, ishinde magonjwa, ishinde laana, ishinde vita, ishinde na dhambi, ili iamshwe tena ufufuo wa Roho Mtakatifu, ili tutawale mpaka siku ya mwisho, na tupewe mamlaka ya kwenda, na tupewe mamlaka ya kupaa, na tupewe mamlaka ya ushindi. Kwa maana Biblia alisema ya kwamba yote tutayaweza katika yatutiaye nguvu. Na Mungu awabariki. Tukutane kwenye ibada ijayo. Amina.